Kwa majina mimi naitwa Musa Ali Gora. Ni mdogo wake na ndugu yetu shehe wetu Bashiru Habibu Muhammad Gora, maarufu wengi wanamuita kama Sheikh Bashir. Tukio hili kweli ni tukio zito kwenye familia yetu, familia ukoo wa Gora. Kiasi kikubwa na linaendelea kutuumiza. Tulipata kama ilikuwa ni majira ya saa 12 ya jioni ya siku ya Alhamisi ya tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2018, baada ya kuambiwa na kwamba Sheikh Bashiri ametekwa na watu wasiojulikana. Mazingira yalikuwa ni kazini kwake, shuleni kwake pale Islamia Nyakato sekondari pale. Ilipofika sasa ikawa ni kufuatilia. Kesho yake tukaitana kikao na waajiri wake pale shuleni, akiwa wakiwemo wakurugenzi kama mwenyekiti wa shule au wa bodi ile ya Islamia na katibu wake ambaye ni Mzee Abdalla Malomo mwenyekiti, na Mzee Sadiki Mchwala ambaye ni katibu wa bodi, na baadhi ya wanafamilia wenzetu na wengine ambao waliguswa na swala hilo. Tukaelezewa kwa mazingira yalivyokuwa. Tukio lilitokea baina ya saa 5:30 mpaka saa 7 baada ya swala ya adhuhuri. Kwa hiyo tukio hasa kikamilifu lilianza kwa majira ya saa 5:30. Kwa kijana ambaye inasemekana alikuja pale akitafuta nafasi ya kujiunga na chuo pale cha masomo ya dini. Akaambiwa kwamba masomo ya dini unayohitaji kwa sasa hivi nafasi zitapatikana Januari 2019. Akaenda yule kijana, baada ya nusu saa hivi inasadikika kwamba tena alirudi kuomba namba ya mawasiliano kwa ndugu yetu Sheikh Bashiru Habibu Muhammad Gora. Wakati huo aliokuta wale wakurugenzi au viongozi wa Islamia akiwemo Mzee Abdalla Malomo na katibu wao ambaye ni Mzee Sadiki Mchola. Wakamwambia, mbona kijana tena umerudi? Anasema nimesahau namba ya simu. Akamwambia, mbona wewe umeambiwa kwamba uende uje Januari? Anasema mzazi ataniuliza kwa sababu ya mawasiliano. Basi wao hawakumpa ile namba, isipokuwa walimwambia shekhe ametoka, kama una haja kama hiyo basi itabidi usubiri, kwa mujibu tulivyoelezewa na hawa wazee. Alisubiri kama dakika zaidi ya dakika 5 hivi au kuendelea. Wakati anasubiri, wale wazee ilibidi waanze sasa kumhoji sasa kwa undani kwamba ni nani, ametoka wapi, anaishi wapi na ni mwanafunzi au la. Alisema kwamba yeye kwa maeneo ya Mwanza ni mgeni, wamehamia kutoka Dar es Salaam, wanaishi maeneo ambayo yako karibu sana na eneo la shule pale Islamia, kwa maelezo walikotueleza. Lakini wakamuuliza kwa imekuwaje sasa wewe uje kutafuta nafasi hapa? Anasema tuliposikia hapa shuleni kuna masomo ya dini, mzazi wangu akapendezwa na mdogo wangu aje asome katika shule hii. Basi kaulizwa, je, na wewe ni mwanafunzi? Asema na mimi ni mwanafunzi, nasoma shule moja inaitwa Nellis, iko Bunda huko. Basi kote wanaendelea hivyo, ndipo Sheikh Bashiru Habibu Muhammad Gora alivyoingia. Sheikh akashtuka kwamba yule kijana tena karudi, akamwambia bwana umerudi tena? Akasema nilisahau namba za simu za mawasiliano kwa sababu baba ataniuliza, kwa ajili inawezekana anahitaji maelezo hapa na pale. Sheikh akachukua karatasi akamwandikia namba zake za simu. Yule kijana akaondoka. Wakati huo Sheikh alikuwa ameagiza chakula cha mchana cha pamoja na wale wazee. Wale wazee wenyewe walianza kula, lakini kile chakula yeye hakukila. Alihitaji kwenda haja, lakini anawaambia wazee, bwana nakuwa mzito wa kwenda haja. Baada ya dakika chache tena yule kijana alirudi. Alivyorudi, wazee wakamwambia, mbona tena umerudi? Anasema nimependezwa na hii shule na nimewasiliana na mzazi wangu kwamba na mimi mwakani 2019 na mimi nihamie hapa kwa ajili ya kukamilisha kidato cha 4. Akamwambia sasa hapa si sehemu yake, itabidi uende kwa mkuu wa shule. Mlinzi akaambiwa mpeleke huyu kwa mkuu wa shule. Mlinzi akampeleka kwa mkuu wa shule, akamkuta kweli mkuu wa shule, naye mkuu wa shule baada ya kumwambia kwamba anahitaji kuhamia pale na nini, basi mkuu wa shule Mpa fomu ya kujiunga. Kwa kuwa mkuu wa shule alikuwa na haraka haraka za kutoka, hakumhoji maneno mengi. Akalipia pale yule kijana, basi akaondoka. Mlinzi anasema kwamba alimuona Sheikh Bashir akiwa anaongozana na yule kijana, Sheikh Bashir akiwa ameshikilia karatasi. Kwa moja kwa moja ilikuwa ni ile fomu aliyochukua kwa mkuu wa shule. Sheikh Bashir akiwa kama anamuelekeza mambo fulani fulani kwenye ile fomu. Wakati wanaenda nyuma ya majengo ya sekondari ya Islamia, kwa nyuma kulikuwa hakuonekani kwa uzuri. Inasemekana sasa kote wanaenda, watu walioshuhudia sasa tukio la kutekwa kwake, inasemekana ni kina mama wawili na kijana mmoja ambaye alikuwa amesimama maeneo ya jirani. Hao kina mama walivyoelezea kuwaeleza wale wazee pale kwamba wao wamemwona Sheikh Bashir akiwa na kijana wameongozana, kuna gari ilikuwa imepaki inayosemekana nyeusi, inasadikika au inasemekana ima inawezekana ilikuwa ni Scudo au ni Noah, kwa sababu wanasema ilikuwa na milango ya kufungua hivi kwa kuslide. Ghafla wale kina mama wakamwona watu wanashuka kwanza watu watatu, na ghafla wanamkamata na kumlazimisha kuingia kwenye gari. Ndipo alipolazimishwa kweli akaingia kwenye gari na kufunga ile milango haraka haraka na gari kugeuza na kuondoka. Wakati yule kijana alionekana naye na ndo inasadikika ni yule yule alikuwa anakuja na kurudi, yule kijana alianza kukimbia. Hatimaye wale kina mama wawili wakamwambia, wewe kijana ulikuja na mwenzio mkiwa wawili, mwenzako anakamatwa anaingizwa kwenye gari, wewe unakimbia, inakuwaje? Akasema yule kijana hali kuonesha mkono kwamba mimi hayanihusu, anasema mimi hayanihusu. Na yule kijana aliendelea kutimua mbio. Wale kina mama akiwa bado wanaulizana hapa na pale, akapita mwalimu wa shuleni pale pale, wakamuita yule mwalimu, akamwambia, mwalimu bwana, shehe wenu yule anayevaa kibandiko. Mmoja akasema Sheikh Bashir ametekwa hapa. Basi yule mwalimu ikabidi aanze kuwauliza kwa makini zaidi. Walipomuelezea na kujikinaisha, ikabidi sasa aende kwa wenye shule. Alifika kwenye shule, bahati nzuri alikuwa bado hapo pale, na kuwahadithia kwamba shehe ametekwa. Mwenyekiti alimuuliza, wewe unachokisema unajua kutekwa? Anasema ni kweli, mimi tayari nimeshapata hizo habari na nimehadithiwa na kina mama, twendeni kina mama wako pale. Ikabidi watoke pale kuelekea kwenye lile tukio lilikotokea. Bahati nzuri wale kina mama walikuwa bado wako pale, lakini kwa tayari zimeshapita takriban baina ya dakika 10 na dakika 15 baada ya tukio hilo kutokea. Basi ndipo walipoongea na wale kina mama na wao kujikinyesha ni kweli kutokana na walivyoelezea na yule kijana alivyoonekana na ile mavazi alikuwa nayo, na wakaona ni kweli, ikabidi waanze kufuata sasa ile barabara ilikopita ya kuja kutokezea huku upande wa barabara ya Igoma mjini. Wakakutana au wakakuta madereva boda boda, wakawauliza, jamani, kuna gari iliyopita hivi na hivi. Wale mabodaboda wakasema ni kweli kuna gari, na wakasema hii gari ilionekana hapa muda mrefu tangu asubuhi, inaenda na kurudi, inaenda na kurudi. Lakini imepita kama dakika 15 zilizopita, imepita hapa kwa kasi sana na imepanda kuelekea barabara ya Igoma. Baada hapo walipojiridhisha hivyo, ikabidi kama kawaida masuala ya kipolisi huwa hayaingiliwi kwa sababu na wenyewe wana taratibu zao, wana sheria zao. Wakaambiwa basi waendelee na wao kufanya utafiti wao kama mapolisi, lakini huku familia au waajiri wake na wenyewe kama kuna tetesi zote wanazipata, na wenyewe vile vile wao wanatoa polisi. Hiyo sasa ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Ijumaa tena walienda wakaambiwa cha muhimu ni kuvuta subira, wao wanaendelea na upelelezi wao, na zile namba walikuwa wamepewa siku ile ya Alhamisi, wakasema tayari na wao wameshakabidhi kwenye kitengo ambacho kinashughulika na masuala ya mitandao, kwa sababu ile namba kweli ilikuwa inapatikana, au zile namba zilikuwa zinapatikana. Kwa hiyo Jumamosi tena tulivyorudi tena, wao walirudi tena wakaambiwa hivyo hivyo kwamba tuendelee na subira, kwa sababu jambo hili ni zito, ni jambo kubwa, limetikisha kweli, kwa sababu watu wengi wanahuzunika na wao wanahuzunika, lakini kama kawaida yao ya kufanya utafiti wanaendelea na utafiti wao. Mpaka sasa hivi familia Inaendelea kumtafuta shekhe, lakini huku tukimtawakali Mwenyezi Mungu, yeye ndo mjuzi zaidi, kwa sababu yeye ndo muumba wa vyote. Hao waliofanya hivyo na sisi tuliofanyiwa, sisi sote ni wake. Kwa hiyo sisi ndo, yeye ndo tunamlilia zaidi. Tunamuomba tu Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi huko alipo. Na siku moja tena tukutane na ndugu yetu. Ni kweli inauma sana. Ni kwa yule tu ambaye halijawahi kumpata, lakini kwa sisi ambaye limetupata linatuuma. Amen.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.